Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afya Class. Tunaendelea kutoa video mbalimbali kwa ajili ya kujifunza na kuelimishana kuhusiana na afya. Lengo pia ni kupata ushauri na tiba pale inapohitajika. Leo nimekuletea mada muhimu ambayo imekuwa ni janga kwa watu wengi. Madhara ya kufanya masterbution au madhara ya punyeto. Tazama video hii, ina kila kitu. Nimekupa maelekezo yote na vidokezo muhimu kuhusiana na tabia hii ambayo inawaathiri vijana wengi. Tabia hii imekuwa ikiwaathiri wanaume wengi kwa hivi sasa. Je, unazifahamu athari au madhara ya punyeto? Madhara ya kujichua kwa mwanaume ni kushindwa kusimamisha uume muda mrefu. Haya ni miongoni mwa madhara makubwa ambayo huwapata wanaume wengi ambao wanajihusisha na tabia hii. Kufanya masterbution au kufanya punyeto, wengi wanatumia mkono kujichua uume, kuminya uume, kutafuta raha na msisimko wa haraka haraka. Tabia hii ya kuuminya uume kwa viganja vyako vya mikono au kugandamiza sehemu hii inapelekea kuua nefsi, misuli na mishipa ya damu. Matokeo yake uume wako unakuwa hauna nguvu ya kutosha na misuli huchoka na kujenga usugu wa uume na unakuwa mwembamba na kuwa sugu na wakati mwingine kulegea. Madhara mengine ni kwamba ukikutana na mwanamke huweza kusababisha hali ya kumwaga mapema mbegu za kiume na kusababisha athari mbalimbali ikiwemo kushindwa kumridhisha mke wako wakati wa tendo la ndoa. Hii inajumuisha kutumia nguvu sana ya kimwili pale unapohitaji ili upumzike kwanza. Mwili unazoea condition hii na pia inasababisha uume uwe na mazoea haya kiasi kwamba kujichua kwa kiwango kikubwa sana, hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kukuletea raha mbali na kuwa na tabia hii au mbali na kufanya kitendo hichi. Hali hii inaweza kukuathiri kiasi kwamba hata kufanya tendo la ndoa unaona haupati raha kuliko kufanya masterbution. Kwa hiyo tabia hii ya masterbution inaweza kukuathiri kiasi kwamba kufanya masterbution unaweza kuona kwamba ni kitu bora zaidi hata kuliko kufanya tendo lenyewe. Kila kitu chenye faida basi kina hasara zake. Tabia hii ya kufanya masterbution hufanyika kwa watu wengi, huku ikichangiwa na sababu mbalimbali. Sababu hizo ni pamoja na kupenda kuangalia picha na video za ngono kila mara, kukaa kwa muda mrefu pasipo kukutana na mwanamke kimwili, hisia za kimapenzi zilizokithiri na kadhalika. Hizi ni miongoni mwa sababu chache sana ambazo huweza kuchangia tabia hii ya watu kufanya masterbution. Na katika video hii nimebezi sana kwa wanaume. Madhara mengine ya kufanya masterbution ni pamoja na kuwa na shida ya kushindwa kujidhibiti na kuwahi kukojoa wakati wa mapenzi kabla ya mwenzako, kupungua kwa nguvu za kiume endapo tabia hii inafanyika kila siku, athari katika mishipa ya uume, kupatwa na uchovu wa mwili uliokithiri, kupatwa na shida ya maumivu ya kiuno na mgongo, kupata maumivu ya mishipa kwenye uume mara kwa mara, kupatwa na maumivu ya korodani kwa baadhi ya wanaume. Angalizo, epuka haya ili kuepuka au kuacha kabisa tabia hii ambayo imekuwa ikiathiri watu wengi. Unashauriwa kuepuka kuangalia picha pamoja na video za ngono mara kwa mara. Epuka kukaa na watu wenye tabia hii ya kufanya masterbution kila mara. Lakini ukiona unapata madhara, ikiwemo baadhi ya madhara ambayo nimeyataja, hakikisha unapata ushauri na tiba kutoka kwa wataalamu wa afya. Usisite pia kuwasiliana kwa namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini ili uendelee kupata msaada endapo tatizo hili limekuathiri kwa kiwango hicho. Tabia hii sio nzuri na unatakiwa kuacha ili kuwa kwenye mazingira salama, hasa katika afya ya uzazi. Je, Tendo hili la kutomasa uume au kujisisimua kimapenzi hadi kufikia kileleni au climax pia ni tendo la kujitafutia ashki binafsi, hasa kwa kuchochea viungo vya uzazi katika mwili wako. Madhara ni mengi kuhusiana na tabia hii, na kama nilivyosema huambatana na madhara makubwa sana ya kiafya, na lengo la video hii ni ili kukusaidia wewe kujua baadhi ya madhara yanayotokana na tabia hii na kuhakikisha unabadilisha tabia hii na kwenda katika mwondoko au mwenendo ambao ni salama kwa ajili ya kukusaidia hasa katika lengo zima la afya yako ya uzazi. Wapo watu wengi ambao wanajihusisha na tabia hii, wengine hawajui hata madhara ya kufanya kitendo hiki, lakini kuna madhara mengi ya kiafya ambayo yanatokana na hali hii au tabia hii ya kujihusisha na masterbution. Ni matumaini yangu kwamba nimekufungua angalau kidogo ujue madhara ambayo unaweza kuyapata kwa kujihusisha na masterbution. Epuka tabia hii, ni hatari kwa afya yako. Zingatia miongozo ya wataalamu wa afya na jikinge na madhara ambayo yanaweza kutokana na tabia hii ili uwe sehemu nzuri zaidi. Asante kwa kuendelea kufuatilia Afyaclass na asante kwa ajili ya kutazama video hii. Pia usisite bonyeza subscribe button ambayo unaiona inapita hapo chini kwenye video hii ili uendelee kupata makala na video za aina hii kila tunapotoa. Lengo ni kuendelea kujifunza na kupata makala mbalimbali, kuelimisha, kushauri na kupata matibabu pale yanapohitajika. Tunakukaribisha. Cheers.